Ni kusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza. Leo Mungu amenipa neema ya kujifunza. Leo tunataka tujifunze, unawezaje kushinda roho za mizimu? Unawezaje kushinda roho za ukoo? Unawezaje kujitenga na kila mashambulizi ya kifamilia? Na wengi wanahisi ukiokoka inatosha. Wengi wanahisi ukibatizwa inatosha. Hiyo haiwezekani. Wengi wanahisi ukiokoka inatosha. Yesu mwenyewe kwenye safari ya maisha yake alijitenga na familia. Kuna watu, kuna vitu hakukubaliana navyo, na watu wa nyumbani kwake asilimia kubwa walimchukia kwa sababu alikuwa haendi kama wao wanavyotaka. Ndio maana siku moja ndugu zake wanamfuata, wanataka kumkamata, anawaambia ndugu zangu, mama yangu, maumbu yangu ni hawa wanaolisikiliza neno la Mungu na kulifata. Kwa hiyo akawa amewakataa ndugu zake na ukoo wake na familia yake. Tunamwona Ibrahimu kwenye kitabu cha Mwanzo 1, Mwanzo 12 1 mpaka 3, anamwambia Ibrahimu, toka kwenye nyumba ya baba yako mpaka nchi nitakayokuambia. Tunamwona Gideon anamwambia vunja kwanza madhabahu ya baba yako kwa kutoa sadaka na kubomoa madhabahu ya Baali. Tunaona Jeremiah kwenye Jeremiah 1 mstari ule wa 10 anakwambia nakupa nimeweka juu ya falme na mamlaka na mataifa, vunja, bomoa, haribu, angamiza, ndipo upate kujenga na kupanda. Sasa tunapobatizwa lazima tujue kwamba tumezaliwa katika Mungu. Hicho kitu tukubali kwamba tumetoka kwenye roho za ukoo, roho za Adamu, ina maana tumezaliwa kimungu. Hapo tumebatizwa kwa maji. Kinachofuata lazima tujazwe Roho Mtakatifu. Na tunapojazwa Roho Mtakatifu ina maana tunapewa nguvu, na yule Roho Mtakatifu ataanza kutushuhudia roho zinazotufuatilia, roho zinazotufunga, roho zilizotukamata. Kwa hiyo lengo la Roho Mtakatifu ndani yako sio kuvunja moja kwa moja zile roho za ukoo au yale matatizo. Hapana. Kuokoka, kubatizwa ina maana ni kuzaliwa katika Mungu. Na ukishazaliwa katika Mungu, kazi ya Roho Mtakatifu ni kukushuhudia kwa habari ya dhambi, hukumu na haki, kwamba wewe una haki ya kuwa huru. Ina maana ataanza kukuonesha maadui, ataanza kuonesha wachawi, ataanza kuonesha mizimu, ataanza kuonesha maadui wanaofuatilia maisha yako. Lengo anakuonesha nini? Uingie kwenye maombi uharibu. Sasa wengi wanahisi Roho Mtakatifu au tunapoomba tu kwamba basi tunapookoka tu basi imetosha. Hapana. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukushuhudia. Ndio maana maandiko anasemaje? Nimewapa msaidizi. Sasa msaidizi si mtu aliyekamilika anayefanya kazi zote. Kwa hiyo bila wewe kufanya hafanyi. Ukifanya anafanya. Ukiomba anakusaidia kuomba. Usipoomba hakuna chochote kinachotokea. Zaidi yeye atakuzidi kukushuhudia. Labda unakufa, labda unaziniwa, labda unaibiwa, au umekaa kwenye matope, au unapotenda dhambi. Yeye anazidi kushuhudia. Au kama bado upo kwenye roho za ukoo, atakuwa anakuonesha kila wakati uko kijijini unalima, uko kwenye shamba, au upo kwenye kaburi la baba yako. Yeye kazi yake Roho Mtakatifu ni kukushuhudia. Sasa unachohitaji ni kuingia kwenye maombi. Maombi labda ya siku 7, labda siku 30 au siku 40. Unaingia kwa ajili ya kuvunja na kujitenga. Na njia pekee ya kuvunja na kujitenga na hizo roho, kwanza lazima ukubali kuwa unasoma neno. Lazima cha pili ukubali kuomba kwa kunena kwa lugha au kwa kusimamia neno na kuomba bila kukoma na kuomba kwa bidii. Lakini cha tatu ni lazima uishi maisha matakatifu. Ukiwa unatenda dhambi, zile roho za ukoo huwezi ukazishinda. Ukiwa unatenda dhambi, zile roho za mizimu huwezi ukazishinda, kwa sababu zenyewe zinatafuta mlango. Ndio maana unaweza kujikuta kwenye ulimwengu wa roho wakati mwingine unaona unashinda rohoni, wakati mwingine unashindwa rohoni. Kwa nini? Unapokuwa umeshinda, labda unakuta unatembea, na wengi tunafanya uzembe katika kuomba. Kwa hiyo na wao, kumbuka, roho za mizimu ina maana ni agent wa shetani, ina maana zinaongozwa na baadhi ya watu ambao ni ndugu zako. Na tunaangalia Yesu mwenyewe alitushuhudia akasema ulimwengu mzima upo mikononi mwa Ibilisi. Kwa hiyo asilimia kubwa ukifuatilia wewe mwenyewe unaweza kujikuta umeokoka mwenyewe kwenye ukoo. Kwa ukoo wote mzima, ina Maana umekamatwa na roho chafu. Kama umekamatwa na roho chafu na wachawi ni wengi, ina maana wanaonena maneno kinyume na wewe ni wengi. Na wananena kinyume na wewe kupitia nini? Roho za mizimu. Ndio maana mtu ambaye si wa ukoo au si wa familia kukuloga sio rahisi. Na hata kama akitaka kukuloga lazima aende kwenye kizazi chako, yani liwepo lango kutoka kwenye roho za familia au roho za ukoo. Kwa hiyo ukianza ukijitenga na roho za ukoo na roho za familia, na ukajitenga na watu wa ukoo na watu wa familia ambao wasio sahihi, ambao wanaweza kutumika kama lango, unaweza kumshinda adui yeyote duniani, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye huduma. Ndio maana unapokuwa umepewa huduma na Mungu, cha kwanza anachokuhitaji ni kujitenga na roho za ukoo na roho za mizimu, bila kujali wewe umeitwa na Mungu. Unaweza kuitwa na Mungu, lakini kama haujavunja na kujitenga na roho za baba yako, roho za mama yako, ina maana bado utazidi kusumbuka. Ndio maana wakina Elia walikuwa wameitwa, lakini walijitenga. Tunaona wakina Jeremiah walikuwa wameitwa, lakini walijitenga. Tunaona Musa alikuwa ameitwa, lakini kwanza alitengwa na Farao kule alikozaliwa, lakini akatengwa na ndugu zake, lakini pia tunaona alitengwa na Yethro ili aende kufanya kazi ya Mungu. Tunaona Jeremiah anakuambia kwanza vunja, bomoa, haribu, angamiza. Tunaona Gideon kwanza vunja madhabahu ya baba yako. Tunaona Tera, Ibrahim anakuambia toka kwenye nyumba ya Tera, maana Tera alikuwa anaabudu miungu. Toka kwenye hiyo nyumba, nenda mpaka kwenye nchi nitakayokuambia, na huko nitakubariki. Kwa hiyo kuokoka tu haitoshi. Kuitwa tu kama mtumishi haitoshi, ni mpaka uingie kwenye vita ya kujitenga kwanza na roho za mizimu na roho za ukoo. Na hizo ndizo mara nyingi sana zinaharibu watu wengi, na hayo ndo malango ya umaskini, malango ya giza, malango ya uchawi, malango ya uganga, malango ya ushirikina, malango ya watu wengi kurudi nyuma, malango ya kukosa mwelekeo, malango ya tamaa mbalimbali unazoziona, malango ya matendo machafu haya unayoyaona, ushoga, ulawiti, usaganaji, malango ya pornography na uchafu wa kila aina unaoujua ambao ni wa kumwasi Mungu. Malango ni damu, kwa sababu ile ni damu, wale watu ni damu. Kwa damu ya Yesu inatuosha, inatuzalisha upya katika Kristo. Kwa hiyo tunatakiwa tujitenge na hizo roho kwa kutumia damu ya Yesu Kristo. Tunatakiwa tujitenge na hizo roho kwa kutumia jina la Yesu. Tujitenge na roho za mababu kwa kutumia na kupitia kufanya hayo, sasa ndipo tunathibitisha ile haki, tunaweza kuanza kupata haki na tunaweza kushinda dhambi na tunaweza kumshinda ibilisi ambaye anatutesa na anayetesa maisha yetu. Kwa leo nakuita rafiki yangu, wengi leo wanaoota ndoto mbaya, wengi leo wanaoota kila wakati wako vijijini, wako primary, wanatembea pako vijijini, wanaona ndugu zao wamekufa, wanaongea na maiti, wanalishwa vyakula vijijini na maisha yao hayafai. Asilimia kubwa ni roho za ukoo, roho za mizimu, lakini na dhambi kama unatenda dhambi, lakini kama hujaokoka pia ina maana bado dhambi ya asili na kuandama. Kwa hiyo zingatia kujitenga na dhambi ya asili kwa kuokoka na kubatizwa ili uingie katika uzao wa Yesu Kristo, lakini jitenge na dhambi ili uweze ibilisi asikuguse, lakini jitenge na roho za ukoo, roho za mizimu na roho za mashetani ya kifamilia na ya nyumba ya baba yako na ya mama yako, ili uweze kujitenga na umaskini na roho za mizimu na laana na roho za kukurudisha nyuma. Unapofanya haya, ina maana utaweza kushinda na hakuna mizimu, hakuna mashetani, hakuna roho chafu zitakazo kuandama tena. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.